Uhaba wa maji ni mojawapo wa shida ambazo Wakenya wengi wanazopitia kwa zaidi ya miaka 2 sasa. Wakazi wa Kangawa, kaunti ya Nakuru, sasa wanasema wamekuwa wakikosa maji safi ya kutumia katika shughuli zao za kinyumbani ikiwemo upishi na kuwalazimisha kutumia maji chafu kutoka mto ulio karibu nao.
Kuja hapa hivi wamama tunapigania na hata na vijana maji. Tunakuja usiku hata unaweza pata mkora hapa na kufanya kitu mbaya. Maji tunafuria pale ni maji chafu, tupati maji. Sasa si tungeomba gavana wetu Lee Kinyanjui, MPs na MCA wakuja watusaidie.
Wakazi hawa wanasema kuwa kutokana na ukame inawalazimisha kwenda mwendo mrefu ili kutafuta maji safi. Wengi wao ni akina mama wakongwe na watoto wa shule.
Hapa kwa hii mtoni hii, kwa sima hii tunapigania, kila mama wanakuja saa 9 ya usiku. Ukikuta mtungi yako unaweka, unaondolewa na hawa vijana hawa bado wako na nguvu. Sisi tunatoka bila maji, tunaona masida sisi wakongwe kabisa, tunaanguka na mitungi kwa milima na tuko na mbunge.
Wakazi hawa sasa wanalaumu gavana wao Lee Kinyanjui kwa kukosa kushughulikia huduma zao kama wanavyotarajia na kutishia kuwa kama kilio chao hakisikiki hawatajitoa kwenda kupiga kura.
Kama tutapeana kura zetu tukae nazo tu kwa mfuko. Sasa tungeomba tusaidiwe, kama tutasaidiwa hii mara, sasa tumeamua kura zetu zikae kwa mfuko sasa. Na maji hii tusaidike tu. Tafadhali ni serikali mtusaidie juu tunaweza Mungu tu awaguze tu mtusaidie tu na maji, hiyo ndio tunaomba.
Kulingana na mmoja wa wakazi, anasema kuwa shida ya maji imekuwa mzigo kwao na sasa wanaomba kuchimbiwa visima ili kuokoa maisha ya wengi, haswa kina mama wale wakongwe na wanafunzi wa shule.
Ningetaka kuuliza wakaji wa Kangawa, Sirikwa wachimbiwe hata tupewe hata kama ni borehole hata kama ni tatu kuelekea mpaka Moto huko, kuelekea mpaka Kituamba, Nyakenywa tuweze kuchimbiwa borehole kadhaa juu area hii kuna shida mingi sana.
Agnes Mulewa, Undugu TV.